Asifiwe. Haleluya. Funika macho yako nikamshukuru Mungu kwa ajili ya sifa. Baba yetu, Mungu wetu ketie mahali pa juu sana palipoinuka, tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni njema ya leo ambayo ni ya jua kupunga. Majira haya ndipo ulipokuwa ukiwatembelea Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni. Nasi Jehova, watoto wako tunahitaji ukatutembelee jioni ya leo, hata katikati ya ibada yetu ya sifa, tukauone mkono wako Jehova mahali hapa. Tunapokwenda kuanza, ukaanze pamoja nasi na pia ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Haleluya. Basi wewe mwenye tenzi, twende tukashirikiane tenzi namba 38. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na wenyewe, hapa sema njoo na furaha, Tunakwenda kumalizia kipindi chetu cha sifa. Twende tukamwinue Mungu wetu jioni ya leo.
Yesu kwa makofi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa kibali jioni ya leo kuwepo mahali hapa. Niulize kama yupo mwenye ushuhuda aweze kupewa nafasi. Punga mkono kama upo mwenye ushuhuda, kama upo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ukimya huu naona hamna, basi fungua moyo wako nimlete Baba. Karibu Baba.
Bwana asifiwe. Sasa katika jina la Yesu. Karibuni tena nyumbani mwa Bwana. Nilikuwa najiuliza sema watu wameenda nyumbani tena wamerudi, lakini hilo ndio utakalo kumuuliza Mungu kwa Mungu, tazama jinsi nilivyo. Kama yule mmoja aliomba kwamba Mungu, tazama jinsi nilivyoenenda mbele zako hivi na hivi, Bwana akamsikia. Kwa hiyo ni lazima uwe na matendo ambayo unaweza kumwambia Bwana na akakusikiliza. Amen. Sio kazi ndogo kuwepo asubuhi na kurudi chap chap nyumbani, si umekula hujala umerudi. Sio kazi ndogo, sio kazi ndogo kivile. Lakini tunaweza kuwapongeza wote, pongezi za kawaida, tukisubiri zile za mbinguni. Bwana asifiwe sana. Basi funike macho tuombe. Ndiye kwa bahasha, karibu, na baada ya pale tutaendelea. Ili ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana, e Bwana niinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Tuombe. Baba yetu Mungu, sante tena tuko mbele zako. Watumishi wako Bwana wamekutolea tena sehemu ya 10 jioni hii, na wengine wote wamekutolea mioyo yao, wakati wao, lakini Bwana na sadaka zao wametoa kwako. Mungu, si kazi ndogo kutenda mapenzi haya, na ndipo maana Mungu amesema wakati unakuja kazi ya kila mtu itapimwa, si nyingine tu ni hizi wanazojitoa kwa maisha na kwa kuwepo kusanyika, lakini kukutolea mali zao ni kazi ambazo zinaandikwa mbele zako Mungu, na utazipima na utazilipa kila mtu sawa na aliyofanya alipopata nafasi duniani. Pokea sadaka za watumishi wako e Bwana, zibariki Mungu wetu mtakatifu maisha yao watu hawa Bwana, yakafurahie nguvu zako na uwepo wako. Kazi zao zile wanazozifanya e Mungu zilizo takatifu mno, kazi zao kama wao walivyo watakatifu, basi uzibarikie na kuziongeza siku kwa siku katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu, naketi tena kupitia neno lako, sema nasi, tuwezeshe sote, kwa kuwa sote ni watumishi wako. Wabariki wote mkutano huu waliokuzuria hapa Bwana, watie nguvu, kwa kuwa miili yao ni dhaifu, lakini roho ilazi. Watie nguvu katika mwili uliochoka. Na kushukuru Baba katika jina la Yesu, amen. Amen, amen, amen. Amen sana tena sana. Asubuhi tulikuwa tunazungumza utumishi wa watumishi wa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ngazi ulionayo, ngazi ulionayo, na Mungu anahesabu wote ni watumishi wa Mungu ngazi zote. Kwa hiyo endelea, tulikuwa tunakumbushana na kuonyana na kutiana moyo kwa Sisi tu wasafiri na utumishi wetu lazima ufiti. Utumishi mwingine huu una miaka ya kustaafu. Akifanya kazi mtu kwenye utumishi wa serikali wanamhesabia miaka fulani, inabidi aritae, abaki nyumbani, atafute utumishi mwingine kama anaofanya, aidha kuwa mfugaji, mkulima na vyovyote atakavyokuwa imempendeza yeye. Lakini kutumikia Mungu ni maisha. Kama utachoka kufanya kazi za Mungu zenye nguvu, unaweza ukawepo, lakini bado ni mtumishi na hauishi utumishi. Ukiisha duniani hapa, unapaa mbinguni kule, unaendelea utumishi milele milele. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja wetu akubali kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jioni hii sasa tunaendelea tu na neno la Mungu, kwa kuwa sisi ni wanafunzi. Hebu tupate maneno haya, maisha ya watumishi wa Mungu, maisha ya mtumishi wa Mungu au maisha ya watumishi wa Mungu, maisha ya mtumishi wa Mungu, life of the servant of God, maisha ya mtumishi wa Mungu, maisha ya mtumishi wa Mungu, mpaka pale tutakapoona pia tujaribu kuongea maisha ya mtumishi wa Mungu, na kisha tutaongea kama muda utaturuhusu mengine. Sisi watu wa Mungu, maisha yetu hayawezi kujifananisha na mengine. Ujipambanue. Mimi niliokoka mwaka 1990. Kila mara najaribu kukumbusha ushuhuda kama huu, na nilifunzwa na watu mbalimbali habari za kuishi na Mungu na kutembea na Mungu sehemu mbalimbali sana, na sasa ninaendelea na wengine ndio tunawafunza sasa, ili baadaye uendelee. Sisi tutakuwa tumepita, atabaki wakina Sagudi, vijana ambao leo hawana mvi, na kina kaka yangu hapa mwenye red shirt hapa na wengine. Itabidi muendeleze kuishi kama watumishi wa Mungu ili Mungu aendelee kujivunia. Kwa hiyo maisha ya mtumishi wa Mungu ya maandiko tena. Nataka tuanze tukiwachukulia kabisa maisha ya mtumishi wa Mungu. Wewe mwenyewe kwanza, anza na wewe leo, kama tulivyosema wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua wewe usingekuwa mtumishi wa Mungu, tungekuwa tumekushauri kwamba fungua grocery, kusanya crates za bia nyingi na pombe za aina ya sasa, new model za sasa, kuka na vitu vingine jiwekee kwenye grocery yako, alafu uwe na maisha, pate chanzo cha pesa. Tungekuwa tumekushauri hivi, usingekuwa mtumishi wa Mungu. Ili ujue kwamba ni mtumishi wa Mungu, mawazo kama hayo hayapo, na moja kwa moja unaona kwamba sio sehemu yangu. Ukijua wewe ni mtumishi wa Mungu, ya kufanya bahati mganga wetu atuambie, ungekuwa na mganga, mawazo hayo huna, unaweza kujikuta umepoteza vitu vingi vya sasa ambavyo wengi wamevikimbilia. Kwa nini umevipoteza? Kwa nini umeviacha? Ni kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
Sio mlokole tu. Yako makumbi ya disco yamepambwa, ukifika huko unaweza kuserebuka mpaka lala chini, kwa sababu afya ya kuserebuka unayo. Lakini kwa nini userebuki? Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kujua maisha ya mtumishi wa Mungu yanatakiwaje. Sasa katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 21, hebu tuanze pale. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 21.
Soma.
Maisha ya mtumishi wa Mungu.
Wafalme wa Pili
Wa pili.
4:21.
Yes.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. 22.
Basi 21. Tunaendelea na agenda ile inasema mtumishi wa Mungu. Mama mmoja alikuwa na kijana wake aliyempata kwa maombi. Kijana yule akaugua kichwa wakiwa wanavuna shambani. Na hapo ukisoma kwenye Biblia. Akati ameugua akafa. Alafu ndipo akamtafuta mtumishi wa Mungu. Sijui kama umeona hapo. Hapo tumesema maisha ya mtumishi wa Mungu. Hapo tunachodili nacho utumishi wa nani? Mungu. Wenzetu walioishi wakiwa wana imani hii walikuwa na majina hayo. Walijulikana kwamba ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida zilipotokea waliwaita watumishi wa Mungu. Huyu akapeleka akaambiwa, mwanangu amekufa. Tena mwanangu niliombea nikampata, sasa amekufa. Akamwambia mlete. Biblia inazungumza, akamleta yule mtoto aliyekufa, akamweka kifuani mwa mtumishi wa Mungu, kafunga mlango chumbani ili aendelee kumwombea. Sio habari sibai kuisoma. Huyu aliyepewa maiti aweze kuomba mpaka uhai urudi, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo majina yetu, tunapozungumza maisha ya mtumishi wa Mungu, majina yafaa kuitwa sisi. Hebu andika pale majina yanayofaa kuitwa mimi. Tunataka ujue Biblia inaeleza tu majina wazi mengi. Majina mara nyingi huwa yanabeba sifa za watu au sifa za moja ni watu wakuite mtumishi wa Mungu. Mmeo ndani ya kuite mtumishi wa Mungu, Bwana sifiwe, anaongea na mke wake. Unapopigiana simu na ndugu yako umwambie mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Maana watu wameona utumishi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wakuite hivyo. Katika kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 3. Isaya 20 mstari wa 3, Danieli 6:20. Isaya 20 mstari wa 3, Danieli 6:20. Isaya 6:6, Isaya 20 mstari wa 3, Danieli 6:20. Tukubali kabisa kwamba ukiwa ndani ya Yesu au imani hii ya Mungu aliye hai mtakatifu, kubali kuitwa mtumishi wa Mungu. Ujitambulishe kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Ana nikafika asome maandiko.
Isaya 20 mstari wa 3.
Sawa.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
Sawa.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya
Kama vile mtumishi wangu Isaya
anavyokwenda uchi, hana viatu, Awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
anapokwenda uchi, Hana viatu. Sikiliza, mtumishi wa Mungu yuko tayari kumsikiliza Mungu, ndio maana maisha yake yale kumsikiliza Mungu zaidi kuliko chochote. Sisi tunaelewana eh? Maisha ya mtumishi wa Mungu ambaye tumesema anaitwa mtumishi wa Mungu yuko tayari kusikiliza Mungu zaidi kuliko kitu chochote. Sasa sikia, huyu Isaya aliambiwa miaka 3.5 aende bila nguo na aende bila viatu, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Miaka mingapi? Na nusu, ili awe ishara kwenye hayo makabila yaliyotajwa au mataifa yaliyotajwa. Mtumishi wa Mungu leo unaweza sauti ya Bwana ikaja ikasema, wewe funga siku 6 usile wala kunywa. Kwani kanisani umetangaza? Sio umetangaza kanisani. Huko kanisani wala hatujatangaza wala labda mpango wa kutangaza hatuna. Lakini Mungu huko wewe amekwambia kwamba utaacha kula fulani au utakula hivi na hivi, unapata maelekezo lazima ufanye. Isaya aliambiwa asivae mavazi miaka 3 na asivae viatu wala kaptula, afu atembee. Unajua huyu alikuwa ni baba wa baba mke mmoja na watoto wao yote. Baba akitembea hana nguo, sijui inakuwaje. Nimezoea dogo dogo hao, hata vidogo vidogo, kwani ni heshima? Umekiacha kiko wazi, sio wala sio heshima, sio heshima hata mdogo mdogo umeacha huyu mtoto. Ana heshima zake bwana, hata kama mtoto. Sasa mtu mkubwa aliye na huduma, mtumishi wa Bwana, alitembea bila mavazi miaka 3 ili iwe ishara kwa yale makabila. Kwa hiyo hapo unajifunza moja kwa moja, watumishi wa Mungu wanamtii Mungu kuliko kitu kingine. Wale wengine wanasema sisi tuache kuhubiri kwa jina la Yesu, yaani tuwatii nasi siku zote, kutuimarisha katika safari hii na utumishi huu. Sante Bwana kwa sababu watu hawa si haba Mungu, watu hawa ni maalumu sana. Umewekeza kwao vitu vya ajabu vya siri, umewekeza uvuvio, umewekeza utakatifu, umewekeza ujumbe ndani mwao. Baba, tunakushukuru, uende pamoja nasi maisha kila mmoja wetu Bwana yakafanane na wewe Yesu. Asante Mungu kwamba hataonewa, hatanyanyaswa, hatakaribiwa na chochote kinachoweza kuharibu, kwa kuwa hakitamharibu bali kitaharibikiwa chenyewe, kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba, wabariki kila mmoja wetu, atembee sasa katika utumishi huo, akatembee Mungu akijua ya kwamba yeye sio mtu tu, bali ni mtu wa Mungu. Yeye sio mtu tu, bali ni mtu mtakatifu wa Bwana. Ikae sehemu ya maisha yake Bwana. Tangu sasa, mfalme wa mbingu na nchi, ongeza nguvu zaidi kwenye maisha yao katika jina la Yesu, kwa kuwa hawa ni wajumbe wako. Naombea hivi katika jina takatifu la Yesu, tuseme amen. Amen. Jamani, Jumapili imeisha. Bariki. Barikiwe sana Mchungaji Masawe. Amen, amen. Barikiwe sana baba. Bariki mwenzako.